Naomba tufahamu tu ya kwamba meza ya Bwana au chakula kitakatifu ni chakula cha ushindi. Na ndio maana maandiko yanatuambia kwenye Ufunuo 12:11, asema nao walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. So walishinda kwa damu. Na hii damu inayozungumzwa hapa ni damu ya Yesu ambayo tunaishiriki kwa njia tatu. Damu ya Yesu tunaishiriki kwa kunena, kwa kuizungumza, by the blood of Jesus. So tuna engage hiyo damu. Lakini pia damu ya Yesu kunena inaitwa the speaking blood. Damu inenayo, damu tunayoinena. Lakini tunatumia hiyo damu kwa kunywa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishiriki kwenye meza ya Bwana. Tunaposhiriki meza ya Bwana, tunashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo. That is, we are partaking of the blood inside, ndani yetu. Na maandiko yanatuambia tunapokula na kunywa damu ya Yesu, tunashiriki uzima ndani ya Kristo. Kwa nini? Uzima wa mtu upo kwenye damu. Lakini pia hii damu pia tunaitumia au tunashiriki kupitia kunyunyiza. Kuna damu inaitwa the blood of sprinkling. We sprinkle the blood. Tunanyunyiza damu. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Waebrania 12, anasema ninyi mmeujia Sayuni, mlima wa Bwana, na malaika elfu nyingi, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko damu ya Abeli. Damu ya kunyunyiza. So damu ya Yesu Kristo unaweza ukaitumia kama damu ya kunena. You speak the blood. So unapojikuta upo kwenye changamoto, unahitaji ushindi, unaihusisha damu. How? By speaking it. Kwa kuizungumza kwa damu ya Yesu, sitakufa bali nitaishi kwa damu ya Yesu. Nasikiliza, damu ya Yesu ni damu yenye uhai. It has the power to hear. Ina nguvu ya kusikia. Anytime inapoitwa kwenye ulimwengu wa roho, kuna streams zinafunguliwa na ushindi unakuja kulazimishwa. The blood of Jesus. So tunainena, lakini pia kama nilivyosema, tunainyunyiza. So damu inaweza ikanyunyizwa, na unaponyunyiza damu, maandiko yanatuambia ndani ya damu iko roho wa milele. Asema ikiwa damu ya mbuzi na damu ya mafahali iliweza kuwasafisha wenye uchafu, asema si zaidi sana damu yake Yesu, ambayo kwa roho wa milele ana uwezo wa kuwatakasa watu na dhamiri zao zilizokufa. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 tafadhali, mstari wa 23, maana pasipo kumwaga damu hakunaga ondoleo. So damu ya Yesu Kristo inaweza ikanyunyizwa. Na kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 12 tunaonyesha mfano wa hiyo damu. Waliponyunyiza damu kwenye miimo ya milango, waliponyunyiza damu mahali kwao walipokuwa wamekaa, maandiko yanatuambia malaika wa uovu alipoiona damu akapita, alipoiona damu akavuka. Kwa nini? Damu ya Yesu Kristo ni mstari wa kiroho. Anytime tunapitia kwenye changamoto na tunaitumia damu, maana yake ni kwamba tutakuwa tumechora mstari katika ulimwengu wa roho, mstari wa kutoguswa, mstari wa kutokamatwa. Anasema na ile damu itakuwa ni ishara kwenu. So the blood of sprinkling is for a sign. Itakuwa ni ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu. So kumbe damu inaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Anasema kwamba nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote litakalowaharibu, nitakaloipiga nchi ya Misri, nitakapoiona damu. Damu ni alama. So we sprinkle the blood. Angalia kitabu cha Waebrania sura ya 9 tafadhali, mstari wa 13. Anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na ya mafahali na ndama na ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu utakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi sana damu ya Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa 19. Anasema maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa na hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na damu ya mbuzi pamoja na maji ya sufu nyekundu na hisopo, akakinyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mlioamriwa na Mungu. Mstari wa 21 anasema, na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo katika Torati. Na Yesu alipokuja anasema, sikuja kutangua Torati, sikuja kuvunja Torati, bali nimekuja kuikamilisha. Anasema katika Torati vitu vyote vigumu, madoa yote magumu, mambo yote magumu yanashughulikiwa kwa damu. Katika Torati ushindi wote ambao ni mgumu kupatikana unashughulikiwa kwa damu. Maana yake ni nini? Anytime unajikuta kwenye hali ambayo mambo ni magumu, tumia damu. Mambo ya kutumia damu. Use the blood. Hii damu unaweza ukaitumia kwa kuzungumza, the blood of Jesus. Lakini hii damu unaweza ukatumia kwa kunywa. Chukua maji, badilisha kuwa damu. Maandiko yanasema hawa wana uwezo juu ya maji kuyabadilisha kuwa damu na kuipiga nchi kwa maajabu watakayo wakati wote. The blood. Damu ni kwa ajili ya maajabu na ishara. So unachukua maji unabadilisha kuwa damu. Then iite siku 7 za kushiriki damu. 7 days of the blood. Sikiliza, shetani anapoona damu anahisi ameshindwa. Anytime the devil sees the blood, anakumbuka alivyoshindwa kijinga, alivyoshindwa kipumbavu. So akimwona mtu anatumia damu, anajua kwamba jamaa anajua. Damu ya Yesu Kristo is for victory. So unaweza ukaita siku 7 za kunywa damu, siku 7 za kushiriki damu nyumbani kwako. Na unaposhiriki damu, maandiko yanasema uhai wa Kristo upo kwenye damu. Unaposhiriki damu, maandiko yanatuambia kwamba anasema karibu vitu vyote vinasafishika kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Maana yake ukinyunyiza damu mahali, ukimwaga damu ya Yesu Kristo mahali, hapo mahali kuna maondoleo ya maroho machafu, ondoleo la roho zinazokufuatilia, ondoleo la mapingamizi ya mizimu, ondoleo la mapingamizi ya kishetani juu ya maisha yako. Sijui ni nani unanisikiliza asubuhi ya leo, mahali popote ulipowekewa mpaka kwamba hautavuka, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu nenda kavuke. Nasema kwa damu nenda kavuke. Nasema kwa damu nenda kavuke, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Na nasema kwa damu nenda kavuke. Lakini pia unaweza ukaitumia damu kwa kunyunyiza. Shiriki kupitia meza ya Bwana, izungumze kwa kinywa chako, lakini pia shiriki kwa kunyunyiza. Maana yake ni nini? Fuata hii kitabu cha Waebrania sura 9. Anasema karibu Torati, karibu katika Torati karibu vitu vyote utakaswa kwa damu. Kuna mambo ambayo huyaelewi nyumbani kwako, nyunyiza damu. Chukua maji yabadilishe kwa damu, nyunyiza kwa ndani, nyunyiza kwa ndani, nyunyiza kwa ndani, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa nini? Maandiko yanatuambia damu ni alama ya ushindi.